Shalom, shalom. Nakusalimu kupitia jina kuu la Yesu, jina lipitalo majina yote. Tunambariki Mungu kwa neema ambayo ametupa ya kuiona siku ya leo. Si rahisi, ni wengi sana walitamani kuiona siku ya leo. Jiulize wewe, wewe ni nani? Umempa nini Mungu hata ukapata nafasi ya kuiona siku ya leo? Umetoa sadaka gani ya thamani mbele za Mungu hata amekupa neema hiyo ulionayo ya kuiona siku ya leo? Sikia nikwambie, neema hii tulionayo tumepewa bure, na kuna majira yatafika hii neema itaondolewa kwenye maisha yetu. Hata kama unaishi maisha kana kwamba hutokufa, hata kama unaishi maisha kana kwamba umejiumba mwenyewe, lakini ujue kabisa kwamba wewe ni maua. Kuna siku itafika utanyauka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninambariki Mungu kwa ajili yako ambaye amekupa nafasi ya kusikiliza ujumbe huu ambao Mungu amekusudia kusema na wewe siku ya leo. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya ukuu wako na uweza. Asante kwa upendo wako wa pekee ambao Bwana ni wewe tu umetupenda. Ni wewe Bwana umetupenda hata ukatuchagua, na ndio maana katika neno lako unasema si ninyi mlionichagua bali mimi niliwachagua. Hakika ni wewe Bwana ulituchagua tukiwa hatukufahamu. Umetuchagua Bwana tukiwa hatukujui, lakini ukatupenda kwa upendo wa milele na kutufadhili. E Bwana, asante kwa ajili ya majira haya na saa hii ambayo Baba tunaenda kusikia neno lako. Asante kwa ajili ya huyu ambaye Bwana umemkusudia kusikia neno lako siku ya leo. Baba, ukaonekane juu ya maisha yetu. Baba, neno lako likawe ni mwanga wa njia zetu, likamulike njia zetu. Neno lako likawe ni taa ya miguu yetu Bwana, likamulike hatua zetu. Neno lako Bwana likatujaze sawasawa na wingi wako, mfalme wa wafalme. Neno lako Bwana likatufundishe, likatusaidie Bwana kutembea katika mapenzi yako. Ruhusu Roho wako Mtakatifu Bwana atufundishe sawasawa na mapenzi na makusudi yako ambayo Bwana umekusudia, maana neno lako halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi ulilolituma. Bwana, neno lako likatimize mapenzi ulilolituma katika maisha yetu. Katika jina lako Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Mungu awabariki sana. Tunaenda kujifunza kwa habari ya tamani kukutana na Mungu. Tamani kukutana na Mungu. Tamani kuona Mungu kwenye maisha yako. Tamani kusikia Mungu kwenye maisha yako. Zaidi zaidi, tamani Mungu akuonekanie kwenye maisha yako. Kwa maana ya kwamba Mungu akionekana kwenye maisha yako, vitu vinabadilika. Mungu akionekana kwenye maisha yako, Yesu anapoingia ndani yako, Yesu anapoingia ndani ya maisha yako, Yesu anapoingia ndani ya moyo wako, kuna vitu automatically vinabadilika. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza, tusoma mistari 10. Biblia inasema hivi: naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa alikuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani mwako, nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa ni mwana wa Adamu, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Haleluya. Zakayo anasikia habari za Yesu. Alafu anaposikia habari za Yesu, Zakayo anatamani kumuona Yesu.
Biblia inasema kwa sababu ya umati wa watu Zakayo alishindwa kumwona Yesu. Alichokifanya Zakayo, alitangulia mbele, alafu alivyotangulia mbele, Biblia inasema akapanda juu ya mkuyu. Kilichomfanya Zakayo atangulie mbele na kupanda juu ya mkuyu ni shauku ya kukutana na Yesu ambayo ilikuwa ndani yake. Inawezekana alikuwa tu anasikia habari za Yesu, lakini ilifika majira anataka kumwona Yesu. Huyu Yesu anafananaje? Huyu Yesu ni mtu wa namna gani? Biblia inasema akatangulia mbele. Alivyotangulia mbele akapanda juu ya mkuyu. Alivyopanda juu ya mkuyu, amekaa pale anasubiri amuone Yesu. Na Yesu alipofika mahali pale akamwambia Zakayo, shuka upesi. Haleluya. Shauku ya ndani ya Zakayo ilikuwa ni kumwona Yesu. Inawezekana hakujua kwamba siku hiyo Yesu anaenda nyumbani mwake. Inawezekana hakujua kwamba siku hiyo ndo siku ya wokovu umefika kwenye nyumba yake. Lakini Yesu lengo lake anasema ya kwamba imenipasa leo kushinda nyumbani mwako. Ilimpasa Yesu kushinda nyumbani mwa Zakayo. Sikia nikwambie, wengi walikuwepo ile siku waliokuwa wanatamani kumwona Yesu. Wengi walikuwepo, ndio maana Biblia inatuambia Zakayo alishindwa kumwona Yesu kwa sababu umati wa watu ulikuwa ni mkubwa, watu walikuwa wengi na yeye alikuwa ni mfupi wa kimo, alishindwa kumwona Yesu. Wengine kwa urefu wao, wengine kwa wingi wa kutaka kumwona Yesu. Inawezekana wengine walitamani kuona ishara, inawezekana wengine walitaka kuona miujiza ambayo Yesu aliifanya, wengine walisikia habari za ishara, ndio maana walitamani kumwona. Lakini Zakayo anatamani kumwona Yesu, sio kuona ishara. Hakutamani kuona ishara, alitamani kumwona Yesu. Alafu anaenda kupanda juu ya mkuyu. Yesu aliitazama nia ya ndani ya Zakayo. Walikuwepo wengi waliotaka kumwona Yesu, lakini nia ya Zakayo ilikuwa ni tofauti na wengine. Ndio maana Zakayo alikimbia mbele, alitangulia mbele, akaenda akapanda juu ya mkuyu. Kwa sababu gani? Nia na shauku aliyoibeba Zakayo ndani ilikuwa ni kumwona Yesu. Wengine labda walikuwa wanatamani waone akitengeneza muujiza wa mkate. Kuna wengine walikuwa wanatamani aone wakiponya viwete wakitembea. Kuna wengine walikuwa wanasikia habari za vipofu kuona. Wengine walikuwa wanatamani waone akiponya vipofu. Kuna wengine walisikia wenye pepo wakiponywa. Inawezekana wengine walitaka kuona watu wanaolipukwa na mapepo. Ndivyo ilivyo leo. Kuna wengine makanisani wanataka waone watu wanavyolipukwa na mapepo. Kuna wengine wanataka waangalie wamevaaje wengine. Kuna wengine wanataka wamuone fulani ameingiaje kanisani. Lakini nia ya Zakayo ilikuwa ni kwamba amuone Yesu ni mtu wa namna gani. Na ndio maana Yesu aliona nia ya Zakayo ya ndani. Alivyoitazama nia ya Zakayo ya ndani, anafika kwenye mkuyu, anamwambia Zakayo, shuka upesi, maana leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Kwa sababu gani? Nia ya Zakayo ilikuwa ni kumwona Yesu. Wewe una nia gani? Wewe unayenitazama, nia yako ni ipi? Una nia ya kumwona Yesu au bado unatafuta ishara na miujiza? Nia yako ya kusali ni ipi? Nia yako ya kwenda kanisani ni ipi? Kuna wengine wanaenda tu ili biashara zao zifanikiwe, lakini hawamtaki Yesu. Kuna wengine wanaenda makanisani kwa sababu ndoa zinawasumbua, lakini hawana shida na Yesu. Kuna wengine wanaenda makanisani ili wapate wachumba, ila hawana shida na Yesu. Wewe nia yako ni ipi? Sikia nikwambie, Yesu anapoingia ndani yako anabadilisha maisha yako automatically. Vile ambavyo ulikuwa unavihitaji Yesu anaanza kuvitekeleza, Yesu anaanza kuvitimiza kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Nia na shauku yako ilikuwa ni kumwona Yesu. Unapokuwa na nia ya kumwona Yesu, unapokuwa na nia ya kukutana na Yesu, automatically vitu unavyovihitaji kwenye maisha yako Yesu anavitimiza. Hallelujah, glory. Unapokuwa na nia ya kutaka kukutana na Yesu, Yesu automatically mahitaji yako anayatimiliza. Sikia, Zakayo hakujua kama saa ya wokovu imefika nyumbani mwake. Yesu baada ya kuingia kwenye nyumba ya Zakayo, automatically Zakayo anaanza kujiona yeye ni mchafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anapoingia ndani ya nyumba ya Zakayo, Ghafla Zakayo anaanza kuona kwamba yeye ni mwenye dhambi. Wanadamu walisema ameingia kukaa na mwenye dhambi, lakini haikuwa hivyo mbele za Yesu. Automatically Zakayo anaanza kujiona ni mchafu mbele za Yesu. Kwa sababu gani? Amembeba aliye mtakatifu. Ukimbeba aliye mtakatifu, Yesu anapoingia ndani ya maisha yako, automatically anaanza kuhukumu dhambi inayoishi ndani yako. Automatically mambo yasiyofaa kwenye maisha yako yanaanza kuondolewa. Vile unavyoona vibaya kwenye maisha yako vinaanza kuondolewa, alafu nafsi yako inaanza kutamani kuwa safi, ufanane na Yesu. Zakayo anaanza kujiona yeye ni mchafu. Sikia nikwambia anachokisema katika huu mstari. Anasema hivi, mstari wa 8, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Yesu hakumwambia hizi habari. Yesu hakumwambia Zakayo nusu ya mali yako uwape maskini. Wala Yesu hakumwambia Zakayo ikiwa umemnyang'anya mtu kwa hila utarudisha mara 4. Lakini kwa sababu Zakayo alimkaribisha Yesu, ile shauku na nia ya kumwona Yesu, yamkini alikuwa anafikiri angemuona njiani, lakini Yesu alitazama shauku na nia ya Zakayo akasema, leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Na Yesu anapoingia kushinda ndani ya nyumba ya Zakayo, anaanza kubadilisha mambo ndani ya moyo wa Zakayo, mambo ndani ya moyo wa Zakayo, nia ndani ya moyo wa Zakayo zinaanza kubadilishwa. Zakayo anaanza kujiona ni mwenye dhambi, anasema nusu ya mali zangu nitawapa maskini, na ikiwa nilimnyang'anya mtu kitu kwa ila nitarudisha mara 4. Kwa sababu gani? Amempokea aliye mtakatifu. Haleluya. Tunakushangaa ambaye umempokea Yesu alafu bado maisha yako ni hayo hayo. Yesu unaye, lakini bado wewe ni mtenda dhambi. Yesu unaye, lakini bado ni mtoza ushuru. Yesu unaye, lakini bado unasengenya. Ni Yesu yupi umempokea? Ukisoma katika kitabu cha Isaya, nisikize nikwambie, ukisoma katika kitabu cha Isaya unakutana na habari za Isaya Raposete. Kitabu cha Isaya sura ya 6. Isaya sura ya 6. Utakutana na habari ya Isaya anazungumza kwa kuwekwa kaa la moto kwenye kinywa chake. Biblia anasema hivi: katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Kwa mawili alifunika uso, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia nayo, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo naliposema, sikia mstari wa 5 Isaya anavyosema, ndipo naliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Bwana, yamemwona mfalme, Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya anapata neema ya kuona uso wa Bwana, alafu ghafla anajiona yeye ni mchafu. Anasema, ole wangu, kwa maana mimi ni mtu mwenye midomo michafu, tena ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu, alafu macho yangu yamemwona Bwana. Sikia nikwambie, Mungu ni mtakatifu. Endapo wewe ni mtakatifu, unaweza kuwa salama ndani ya Mungu, lakini kama huna utakatifu, unapofanikiwa kumwona Mungu unakufa. Ndio maana Musa wakati anataka kumwona Mungu, Mungu alisema huwezi kuniona, nitapita, utatazama nyuma. Musa alimwona Mungu kwa nyuma. Wana wa Israeli wanapotaka kumwona Mungu, Musa anawaambia fueni mavazi yenu. Lakini ilipofika majira ya Mungu anataka kushuka ili aonekane, wana wa Israeli wenyewe walisema, Musa, hatutaki kumwona Mungu wako. Huyo Mungu wako pandisha mwenyewe mlimani ukaongee naye, sisi tumeshindwa. Kwa sababu gani? Ule utisho wa Mungu ambao ulikuwa unaonekana kabla hajafika, radi zilianza kusikika, kabla hajafika ngurumo, kabla hajafika kelele za ajabu zinasikika, kelele za ajabu za kutisha zinasikika. Hapo Mungu hajafika, angefika je? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unapata neema ya kumwona Mungu, lakini bado huoni kuhukumiwa juu ya dhambi ambayo iko ndani yako. Unasema ni kawaida tu. Of course ni kawaida. Inawezekana maisha hayo unayoishi unaona ni kawaida. Inawezekana Yesu uliyempokea unamuona ni wa kawaida. Lakini sikia nikwambie, kuna majira yatafika, saa itafika, utakumbuka hizo nyakati. Utazikumbuka. Mungu ni Mungu mwenye nguvu, ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira. Anatuwazia mema kila wakati Mungu wetu. Lakini wewe hauna nia na shauku ya kumuona Mungu. Unatembea kutafuta mafuta na maji, hautaki kukutana na Yesu. Yaani wewe unataka mafuta na maji. Sikia nikwambie, hivyo vitu havitakusaidia. Endelea kutafuta mafuta, endelea kutafuta maji, endelea kununua chumvi, endelea kununua na sabuni. Siku hizi kuna mpaka unga wa upako. Endelea kununua, lakini havitakusaidia. Tamani kwanza umuone Yesu. Huwezi kuwa na vitu wakati hauna Yesu. Yesu hakai ndani ya vitu. Yesu anakaa ndani ya moyo wako. Yesu anapoingia ndani ya moyo wako, automatically anabadilisha maisha yako. Hizo shida unazoziona unapata leo kwenye maisha yako zote, Yesu akiingia anazibadilisha, anakufanya kuwa kiumbe kipya kama alivyofanya kwa Zakayo. Umebaki hapo kwa sababu haumtaki Yesu, unataka vitu vyake, unataka uponyaji, lakini kanuni za uponyaji wala hutaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka uwe na afya njema, lakini kanuni za kuwa na afya njema hutaki. Unataka watoto wako wawe na akili nzuri wasome, lakini kanuni namna ya kuwaweka hao watoto Bwana awafanye kuwa kichwa na sio mkia hutaki. Unataka uwe unamtumikia Mungu kwa uimbaji, unataka uwe mwimbaji mzuri, unataka uwe mwimba sifa mzuri, unataka umtumikie Mungu kwa namna ya uimbaji vizuri, lakini kanuni za kukaa ili Mungu akupandishe katika hiyo huduma ya uimbaji hautaki. Haleluya. Sikia nikwambie mchana wa leo, inawezekana unaishi hayo maisha kwa sababu haujataka kumpokea Yesu. Leo weka nia kutoka ndani. Weka nia kutoka ndani ya kwamba unahitaji kumpokea Yesu. Weka nia. Alafu uone namna Yesu atakavyofanya jambo jipya kwenye maisha yako, kwa sababu hakuna mahali Yesu aliingia akaacha kama ilivyokuwa. Kila mahali Yesu anavyoingia anatengeneza jambo jipya, anatengeneza historia mpya. Yesu anapoingia kwenye maisha ya mtu anatengeneza historia mpya. Ndio maana aliweza kubadilisha historia ya Zakayo kutoka kuwa mtoza ushuru kuwa mtu aliyebarikiwa. Anasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ni wakati ambao mwana wa Adamu anataka kukuokoa wewe, amekuja kukutafuta wewe. Sikia, neema tulionayo saizi ni kubwa. Injili inasikika kila mahali, kila mahali ukifungua vyombo ni injili inahubiriwa. Ukija kwenye YouTube injili inahubiriwa, kila mahali injili inahubiriwa. Hii neema ukiipuuzia leo hutoipata tena. Wakati huu tulionao ni majira ya jioni. Neema hii unayoipuuzia hutoipata tena. Yamkini wakati wako wa kutubu ni sasa. Hauijui kesho yako, hujui maisha yako ya kesho yatakuwaje. Sikia nikwambie, namna unavyopuuzia leo, kuna majira yatafika, shingo yako itavunjika ghafla, alafu utakosa dawa. Mpendwa, Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Bwana alibariki neno lake. Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, asante kwa ukuu wako na uweza. Asante kwa neema yako ya pekee. Asante kwa maana wewe ni mwema. Baba ni mwema kila wakati kwenye maisha yetu. Fadhili zako Baba ni za milele. Ninakubariki, ninakutukuza kwa ajili ya huyo ambaye Baba amesikia neno lako. Onekana mfalme wa falme. Neno hili likazae matunda 90, likazae matunda 100, likazae matunda Bwana. Neno hili likazae matunda ndani ya maisha ya watoto wako, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Inawaweka wote mikononi mwako e Bwana, usipunguke juu ya maisha yao. Baba, wako watu wanahitaji kufunguliwa, ukawafungue. Wengine wanahitaji kuponywa, Bwana ukawaponye. Wanahitaji Bwana waguse kwenye maisha yao, Baba ukawaguse, katika jina lako Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Nakutakie amani ya Bwana. Hongera kwa nafasi ambayo umeipata ya kusikiliza ujumbe huu. Hongera sana. Namba yetu ya huduma, kama unahitaji huduma yoyote, namba yetu ya huduma ni 0683 98 35 56, 0683 98 35 56. Piga hiyo namba wakati wowote, tutakuhudumia. Huduma yetu inapatikana WhatsApp kwa jina la The Grace of God International Ministry. Huduma yetu iko chini ya kanisa la International Evangelical Assemblies of God, iko chini ya kanisa la International Evangelical Assemblies of God. Hii ni huduma ya maombi na maombezi ambayo The Grace of God International Ministry ni huduma ya maombi na maombezi ambayo iko chini ya kanisa la International Evangelical Assemblies of God. Tuko na kiongozi wetu au mwangalizi wetu, baba yetu anaitwa Timothy Mwantake. Mungu awabariki sana, awabariki sana. Wewe unahitaji kutufuatilia, unaweza tu kaichukua hiyo namba ya 0683 983 556. Ukihitaji kujiunga kwenye grupu letu, tunakuunga kwenye grupu letu la WhatsApp. Lakini pia tuna huduma iko mbele yetu kwa ajili ya kuwaona watoto mahospitalini, watoto ambao wamelazwa hospitalini muda mrefu wanahitaji kupewa matibabu. Kuna watoto wametanuka mioyo, kuna watoto vichwa vinajaa maji, kuna watoto wengi wako hospitalini kwenye wodi ya watoto. Hivyo tunahitaji pesa taslimu shilingi 800,000 kwa ajili ya kwenda kuwaona hawa watoto. Kama na wewe unaguswa kwa sadaka yako kwa ajili ya kwenda kuwaona hawa watoto, namba yetu ya huduma ni 0683 983 556. Sadaka pia unatoa kwa namba hiyo hiyo. Jina litakalotokea kwenye hiyo namba ni Fasness Mwanja. Fasness Mwanja. Mungu awabariki sana, niwatakie mchana mwema, niwatakie jioni njema, niwatakie na usiku mwema. Shalom, shalom.